Vipi? Uko ndani vipi? Mchana tena.
Bado baba.
Bado. Sasa mwanangu, leo hapa tuko vizuri, sababu tumekaa wenyewe. Kuna jambo nataka nikwambie. Unajua mwanangu, walemavu tunadhalalika sana. Umeelewa vizuri? Yaani tunakuwa hatujaliwi na watu, kama vile tunanyanyapawa. Umeelewa vizuri eh? Sasa utakuta mtu mlemavu afanyi lolote, yeye tu anamwangalia akifanya hivi, yani mahitaji yale hatoi mawazo, anamuona kama vile mtu wa mwisho. Sio vizuri. Ukiangalia wote unatakiwa wawe tuwe na kitu hichi, tuwe na haki moja ya msingi, kwa sababu mimi na mawazo na fikira. Au unaona mimi mwanangu sina akili kwani?
Hapana baba mkubwa.
Nguvu sina?
Nguvu unazo.
Mimi sina bambelevu waga ndugu zangu, au si ndio?
Ndio.
Sasa mimi nataka nikwambie, huko unakotembea tembeaga huko kidogo huko kuna watu kidogo wananiomba nomba vocha, unaanza kwa kuwa wananiomba nomba vocha huko, wananiomba nini. Sasa wakati nila yenyewe unanipa wewe, alafu tena mimi nionge, nikaona basi kweli, nikaona ngoja leo nipate muda mwanangu akiwepo nimwambie. Sasa uko kazini kwako nakwenda huko, hebu niangalie kama kuna nafasi na mimi nipate sehemu ya kusafisha safisha kidogo, nipate hata 500 buku buku mbili, ili nikikaa huko huko nimpe hata nikionga nami naonga 200 500, naonga vocha, naonga soda. Eh, mwanangu, wazo zuri tu hilo, hata nisikae kama mzigo.
Sawa baba mkubwa, nimekuelewa.
Eh bwana.
Lakini mimi mwanao nipo napambana kwa ajili yako.
Sasa upambane vipi? Yaani wewe najua unapambana, tunakula, tunafanya kazi zetu, tunashiba, lakini bado haitoshi. Ndio maana nakwambia nitafutie kazi. Umenielewa? Ukipata kazi za msingi ndio kazi. Na mimi kidogo nakuwa najisikia hata kwenye dunia nasema kweli na mimi nina haki za msingi. Sasa mbona hivyo tunabadilika? Imekuwaje? Nimekuuzi? Nimekukera?
Baba mkubwa, nimefukuzwa kazini.
Toba. Ne? Unasema?
Kazi nimefukuzwa.
Umefukuzwa kazi? Juzi tu nimeomba mimi. Nimelilia mizimu. Nimeomba Mungu. Au ilikuwa weekend ile hapa ni kazi?
Naomba usiwaombe wakina kaka. Najua wataondoka hapa, watakuacha. Utakosa watu wa kukusaidia. Bado naendelea kupambana kwa ajili yako.
Usijali mwanangu. Usijali. Maisha siku zote yapo, kuna milima na mabonde. Kwa hiyo usijali. Huu ni wakati wetu, utapambana, utafanya tu kazi nyingine mwanangu. Ishakuwa balaa.
Hivi huyu sister mimi ananichukuliaje huyu? Ananichukulia miboya. Anachukulia ananiweza sana. Yaani ananifanya vile ambavyo yeye anataka. Nadhani hajaijua akili yangu. Najua nini cha kufanya.
Sego. Sego. Yaani umekaa hapo. Huendi kazini au? Kwanza mimi nilijua umeshaondoka kazini. Yaani mwanzo wangu hata mimi najiandaa ndio najua wewe ushatangulia kazini. Kumbe umekaa hapo, huendi ofisini leo?
Dada wewe nenda.
Niende? Kwa kazi nikafanya peke yangu, si ndio?
Nenda, kwani huwezi kwenda ofisini bila mimi? Kuna wakati mtu kama yuko sawa usimforce kufanya vitu ataharibu. Mimi siko sawa leo.
Unachekesha sana. Yaani hauko sawa, alafu hutaki kwenda ofisini, si ndio?
Hivi unategemea mimi hizo kazi utazimaliza peke yangu? Na unajua kabisa tuko peke yetu wawili kwa sasa. Zaujia ndio nishamtimua. Na wewe unataka ugome ubaki nyumbani. Alafu unategemea mimi kazi zote za ofisini nitazimaliza mimi? Twende bwana kazini.
Kwenye ile ofisi ya nani?
Ni ya kwangu.
Nenda kwenye ofisi yako. Mimi leo siendi, naumwa. Full stop. No discussion.
Uende kazini na mimi nakaa, alafu tuone.
Ofisi si ya kwako ile? Si umeandikishwa ofisini? Sasa ndio uende kwenye ofisi yako?
Yaani Zaujia amenivuruga na wewe unataka kunivuruga, si ndio? Yaani anivuruga Zaujia na wewe uje kunivuruga. Sasa kazini utaenda.
Awa sister, sister, sister niache.
Twende kazini bwana. Twende bwana.
Sister, sikia.
Twende bwana.
Nisikilize, nisikilize. Nakuheshimu. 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 Nitakuzingua. Nitakuzingua. Sijakuvunjia heshima hata siku moja, leo nitakuvunjia heshima. Sasa wewe jichanganye.
Kwa hiyo kumbe kweli umegoma kwenda kazini, si ndio? Umegoma kwenda kazini. Sasa nisikilize neno langu la mwisho. Kama umegoma kwenda kazini, hapa nyumbani kwangu uhame. Sitaki kwenda kabisa. Uhame. Sitaki kwenda kazini. Naomba uhame na nisikukute hapa, sawa?
Uamuzi mbaya usio na haya.
Yaani kwa kweli maisha tunayoishi hapa haya ni magumu. Hata mimi mwenyewe natamani hapa yani niondoke tu maeneo yenyewe nikahangaike huko kuliko shida tunayopata hapa hii. Halafu sasa mdogo wangu ujue nini? Mficha uzi hazai. Sasa unavyokuwa kimya unaugulia ugulia moyoni tu hivyo utakuja kuumia. Natakiwa tu uongee ukweli. Sio wakati wote unyo. Je, kwani una tatizo gani? Uongee tu ukweli.
Ni kweli kakaangu, mimi nina matatizo. Mnaniona hapa nyumbani sina kazi, kazini nimefukuzwa.
Mama ne. Sasa wewe ndo kiungo. Sasa wewe umefukuzwa kazi. Na maisha yenyewe kama hivi hapa unavyoona. Wewe mwenyewe unayajua. Tunafanyaje? Itakuwa kazi ya kuangaliana tu. Wewe ndio ulikuwa kiungo chetu cha kwenda kutusaidia huko, ukipata hela sisi ndio tunapata chakula. Tunafanyaje sasa?
Kwanza tuachane na hayo. Hawa wako wapi?
Sasa hao unaulizao tena, si ndio wameenda huko kuhangaika huko? Wameenda kuhangaika huko kwa ajili ya kutafuta riziki kama hivyo tunavyoongelea hivi, maisha yenyewe magumu. Na mimi ndio ilikuwa zamu yangu ile, na yeye jamaa ndo kaenda huko. Kampeleka huko kwenda kutafuta riziki.
Unamaanisha kaka kampeleka baba mkubwa kwenda kuombaomba?
Sasa kuombaomba huko unafikiri, kwani unafikiri ameenda huko kuzurulishwa tu? Unafikiri ameenda kuzurulishwa? Ile basi kama ajira. Yaani ile ni ajira. Huko anapokwenda huko anaenda kutafuta hela. Si kwamba anaenda kuzurulishwa tu, unajua ile ile ni ajira kama ajira zingine hizo. Ndio tupate hela hiyo kwa ajili ya kujitolea matatizo hapa nyumbani hapa. Tutakula nini? Mwatu. Hisia nini? Itu ile hisia ni itada. Itada njaa nyingi.
Usinishangae. Picha tu ndio naweza kufanya naingia popote. Maana ile ni pesa. Yaani ile ni pesa na inafanya naingia popote, nanipa kiburi, naingia popote ulipo nilipo. Yaani ulipo ndo nilipo kama kivuli chako. Ehe, haya nataka picha zangu.
Wewe binti unaonekana una ujasiri sana. Yaani shujaa. Yaani kwamba picha ndio zinakupa ujasiri wa kuja majumbani kwa watu bila taarifa, unaingia tu vile ambavyo wewe unataka, si ndivyo?
Eti bila taarifa unaingia tu bila ambavyo unataka. Na najua tu mnawadai wanakaa hapa. Nitawafuata kila sehemu mnapoenda. Ile ni pesa. Sijui umenielewa?
Maana ingekuwa ni picha bila pesa hata singefuatilia. Ila ile ni pesa ile. Na nimewapa yote keshi, kwa nini mnisumbue? Yaani tutasumbuana mpaka kieleweke. Nataka picha zangu.
Sasa sikia nikwambie kitu kimoja. Makabidhiano ya picha yalikuwa ni ofisini, sio nyumbani. Kwa hiyo ingependeza zaidi ungeenda ofisini kuulizia masuala ya picha zako. Sio kuja kuja nyumbani inakuwa haipendezi, sio unanielewa? Kwa hiyo mimi nakuomba tusikie nikwambie kitu. Nakuomba. Nenda ofisini utakutana na sister ambaye ulimkabidhi tenda yako au picha zako. Mtamalizana kule. Sawa sawa.
Oh. Nyie mnakaa ofisini, mnakaa nyumbani?
Hapo sikia nikwambie, usinichukulie poa ujue, usinichukulie baridi. Mimi mwenyewe nimelanduka afu nimechachuka vile vile kama wewe. Sio unanielewa? Mimi nimekwambia picha zako, masuala ya picha ni ofisini, sio nyumbani. Naomba tuelewane. Unanielewa wewe?
Yaani kama unajiona wewe taila, mimi chizi nimechanganyikiwa. Kama nimetoroka milele ndo mimi. Yaani usinichukulie poa kwa sababu unaniona na hiki kimwili. Mimi ni chizi. Ni chizi nimelogwa tena. Yaani siogopi dudu, siogopi mende. Si umenielewa? Wewe mbona mdogo tu, chula. Nije nikuogope mimi wewe, unanijua unanisikia wewe. Yaani ninachotaka mimi ni pesa zangu. Kama hamna pesa nipeni picha.
Naona umeanza dharau sasa. Kwa mimi chura, si ndio hivyo?
Unauliza jibu.
Wewe jasiri sana, nimependa. Nimependa ujasiri wako. Sasa sikia. Si unataka picha? Twende ndani nikakupe picha zako. Nikakupe picha zako.
Nini wewe?
Ah, twende ndani nikakupe picha zako. Si unataka picha?
Mimi kwa picha zangu nataka picha.
Na umekuja mpaka nyumbani unataka picha, si ndio? Wewe unataka picha kweli? Ah, twende nikakupe picha sasa.
Wewe nisikilize. Nakuachia ujumbe. Mimi kwa nyumbani kwenu siendi, si ndani kwenu si wapi siendi. Naomba dada yako akija, yani mkae chini, mjue picha zangu mnazitoa wapi. Kama hamna picha, pesa zangu.
Picha zinapatikana, twende ndani nikakupe picha zako. Kwani shida iko wapi? Si umefuata picha hapa? Sasa unaogopa nini? Hem, twende.
Ndio naijua hiyo.
Unaijua eh?
Nafuata picha, nafuata picha. Nataka kupata vitu vya bure lione.
Unajua eh?
Mbaya.
Unajua eh? Hii kuharibiana siku tu asubuhi asubuhi rafiki yangu.